Kwenye MOU yetu kule mwanzo tulipotoka na Atomic tulikubaliana mambo mawili. Kwanza, mzalishe umeme. Mpaka leo hakuna umeme. Mnasema TANESCO anachelewesha. Kama anachelewesha TANESCO tutajua. Mimi nitawaambia waharakishe umeme uzalishwe Ngaka. Lakini mbili, kuweka tarmac barabara yetu kwa ajili ya kurahisisha transportation, ambayo mpaka leo bado sijui kama imeshafanya feasibility study. Lakini serikali tumewasaidia kufanya feasibility study. Mnajenga lini? Nataka majibu. Tunataka malori yale yote yaingie hapa yale, yasiishie kule. Ili sasa kazi itaenda vizuri zaidi kwenu. Lakini nyinyi pia muone mnaweza kusaidia kwenye eneo gani. Tuna daraja moja hapo chini ya malori hawezi kupita.
Ndio.
Mnaweza kuamua kuchukua daraja mnaanza sasa hivi ili tuweze mambo yaweze kwenda. Sasa nirudie tena kusema kwamba kwa the way nilivyoona tumeongezea masoko ya kwamba viwanda vyote watachukua mawe Ngaka,
They've given us more clients. They've given us more clients.
lakini mna lack technology ya kuchimbua ili kumeet requirement ya makampuni.
And we lack the technology. We stopped.
Kuna malori pale zaidi ya 70 100 yanasubiri makaa ya mawe, lakini nimeona pia hapa nimekuta kijiko kimoja tu kinachokonoa pale chini, sijui kama mtamiti mahitaji ya wale watu.
So we have some suggestions about those things. We only found one area, so it's not sure if we can manage.
Hata mawe yaliyokaa pale hayatoshi kwa malori yale. Kwa mjue kwamba mnatakiwa kuzalisha zaidi.
And there's not enough
Kwa kama mmesema meneja kwamba vifaa viko bandarini, hakikisheni mnavileta haraka.
Yes, vinakuja
Make sure
Tunahitaji mawe, hatuhitaji pressure kutoka kwa viwanda kuagiza mawe kutoka wapi?
get equipment fast.
nje.
Nje. Malengo ya uwekezaji kwenye mradi huu ilikuwa dola milioni 81.89, almost dola 82. Lakini mpaka leo umetumia dola 14 tu milioni.
He says the agreement was to invest 82 million.
Kwa hiyo bado mko chini sana, hamjafikia hata nusu.
It's original but we've only done about.
Na wewe tengeneza utaratibu kule wa kutoka kuwa board member, leta mjumbe mwingine awe board member ili wewe uweze kumquestion yeye pale ambako mambo hayaendi vizuri.
Sawa mheshimiwa.
Sasa wewe ukikaa pale atakuhoji nani? Management haiwezi kuhoji. Wewe si ndio mtendaji mkuu? Serikali imeamua wasomi wetu wa ndani ya nchi walioko vyuo vikuu wanaosomea fani hii ya mambo ya madini, tunataka waje hapa kwa internship ili wapate uzoefu wa kufanya kazi kwenye migodi ya madini.
We have university interns. They would like us to take some for training.
Kwa hiyo ofisi yangu inaratibu hiyo. Naomba mtuambie kuanzia February mnawahitaji wangapi ili waje wawasaidie kufanya kazi
That from February, if we can take a few.
Yeah.
Kwenye skills zote.
kwenye maeneo yote mnayotaka, yoyote kutaka kwenye nani HR na maeneo yote ambayo mnataka, sema tu HR kadhaa, si mining kadhaa, si sekta zote zile ambazo
Ma HR,
All sectors, all the sectors.
operations hizo kadhaa, ili sasa waje waungane na wale wa transfer knowledge.
logistics.
Yeah.
Itasaidia sana wale pia baadaye wao wataalamu vile vile. Kwa hiyo tuandikie barua kwa haraka tuweze kuwagawa, tupeleke vyuoni, tulete mgao wa wale waje wasaidie kazi.